Safari yao. Ndio maana Mungu awe nuru yao wakati ambapo giza inaweza kushambulia hii ndoa. Mungu tena na nuru yake awaangazie, awawezeshe.
Maman Dina va m'aider, moi je ne peux pas supporter, mais ça va avec la salle.
Mama Tina atanisaidia, mimi sitaweza supporter, lakini tutaenda pamoja na chumba.
Parce que j'aime parler tout en étant libre dans la langue que je m'exprime bien.
Sababu ninapenda kuzungumza katika lugha ambayo najisikia huru kusema vizuri.
Nous bénissons notre Dieu pour la grâce qu'il nous accorde.
Tunambariki Mungu wetu kwa neema kubwa ambayo ametujalia.
Encore une fois de parler de sa part.
Mara nyingine tena kuzungumza kwa niaba yake.
C'est comme vient de le dire mes prédécesseurs,
Kama vile walivyosema walionitangulia, tunatoka kwa Foursquare.
nous venons de Foursquare. Mais pour moi, non seulement que je viens de Foursquare,
Lakini kwangu si kwamba nimetoka tu kwa Foursquare,
mais je suis le père spirituel du père de celui qui sera consacré.
lakini mimi niko baba wa kiroho ya baba yake ya yule ambaye atawekwa wakfu siku ya leo.
Donc, on se connaît depuis longtemps
Tunajuana toka zamani
et tous nous sommes des enfants de Dieu.
na sote tuko watoto wa Mungu.
Laisse en premier que nous puissions présenter notre Église à sa présence.
Acha kwanza tuweze kupresente kanisa yetu kwa uwepo wake.
Il va nous dire les noms que moi je vais vous expliquer.
Atawaambia jina ambayo mimi nitatafsiri.
Mais en attendant, il m'a envoyé de remercier tous les hommes de Dieu qui l'ont aidé pour arriver jusqu'à ce point.
Lakini kwa niaba ya kwanza amenisukuma kuwashukuru watu wote walio na watumishi wa Mungu waliomsaidia kufika mpaka kwa kazi ya leo.
Et peut-être il va se placer à côté de nous,
Na saa zingine atasimama karibu yangu
afin de nous aider pour que la salle puisse savoir que nous parlons qu'à son nom.
ili aweze kunisaidia ili chumba ielewe kwamba niko nazungumza kwa niaba yake.
Il peut se lever, parce que nous voulons présenter l'église.
Anaweza kusimama. Sababu tunataka kuonyesha kanisa.
Lui, il s'appelle l'apôtre Balume.
Yeye anaitwa Mtume Balume.
L'apôtre Balume est responsable et visionnaire
Mtume Balume yeye ni msimamizi tena muonaji wa maono
de cette église qui est en train de consacrer aujourd'hui.
wa kanisa hii ambayo iko naweka wakfu siku ya leo,
Et dont nous allons vous donner le nom, ça s'appelle CEPAC.
na ambao tutawapatia jina
Non, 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 pardon. Non, c'est pas CEPAC.
hapana CEPAC.
Donc l'apôtre Balume a commencé sa vision en 2018.
Mtume Balume alianza maono 2018,
Il est marié à une seule femme
ameoa mke mmoja
et il est responsable de 9 enfants.
na yeye ni msimamizi wa watoto 9 na anakuwa na wajukuu wawili.
Et il a 2 petits-fils. Après avoir commencé sa vision,
Kisha kuanza maono yake,
il remercie beaucoup l'église CEPAC qu'il avait réussi et qu'il avait introduit même dans l'œuvre de Dieu.
anashukuru sana kanisa la CEPAC lililomsaidia sana na kumuingiza katika kazi ya Mungu.
Il remercie aussi le berger Lubao,
Anashukuru pia mchungaji Lubao, Bishop Mayele
Bishop Maele, ainsi que le révérend Foupi.
pamoja na Reverend Fupi.
Il n'a pas oublié de remercier le révérend Tambwe.
Hakusahau kumshukuru Reverend Tambwe.
Et enfin, il va remercier Foursquare
Na kwa mwisho anashukuru Foursquare
pour tout le travail que nous sommes en train de faire ensemble.
kwa kazi yote tuko nafanya pamoja.
L'apôtre Balume remercie aussi le révérend apôtre Emmanuel.
Mtume Balume anashukuru pia Reverend Apotre Emmanuel.
Il est aujourd'hui responsable d'une église qui a au moins 3 paroisses
Anakuwa msimamizi wa kanisa ambayo inakuwa na paroisse 3
et dont il a au moins 300 membres qui traînent derrière lui.
na ambayo inakuwa na wanamemba 300 ambao wanazunguka nyuma yake.
L'église s'appelle RGCM,
Kanisa inaitiwa RGCM
qui veut dire Église des réveils de Jésus-Christ au monde.
ambayo inatafuta kusema kanisa ya uamsho wa Yesu Kristo duniani.
Cette église a comme fondement dans Éphésiens 2, verset 20.
Hiyo kanisa inaweka misingi katika Waefeso 2:20.
Nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire.
Tumeweka misingi juu ya mafundisho ya mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe la pembe.
Cette église RGCM croit qu'à un seul Dieu qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth.
Hiyo kanisa ya RGCM
De Jésus-Christ de Nazareth selon Acte 2, 38.
Hiyo kanisa inabatiza kwa jina la Yesu Kristo kufuatana na Matendo ya Mitume 2:38.
Nous croyons à la résurrection et au retour de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
Tunaamini ufufuko na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti.
Et nous croyons que Jésus-Christ reviendra pour prendre son Église.
Na tunaamini kuwa Yesu Kristo atarudi kuchukua kanisa.
Il m'a dit aussi de pouvoir remercier cet homme de Dieu qui vient de bien modérer, de suivre notre liturgie. Je dis que Dieu vous bénisse.
Aliniambia tena nitasema kwa niaba yake kumbariki na kumshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amefuata mpangilio nzuri ya kubariki ndoa.
J'étais en train de parler de sa part.
Nilikuwa nasema kwa niaba yake, na kwa hiyo ya kwanza wito ya watu wa Mungu.
En cela, nous pouvons applaudir très fort. Et pour qu'un homme de Dieu soit consacré,
Na ili mtu wa Mungu awekwe wakfu,
il y a des procédures à vérifier si cet homme est réellement une personne qu'on va consacrer ou pas.
kuna mahatua za kufuatilia kuangalia kwamba ule mtu amewekwa wakfu ama.
Même maintenant, là, si je trouve que les normes ne sont pas bien suivies, on annule.
Hata kwa sai tukakutana taratibu hazienee, tunaaibisha na tunaacha.
Alors, nous commençons notre lecture dans le livre de 1 Pierre 2, verset 9.
Tunaanza na usomi yetu katika kitabu ya Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
La parole de Dieu dit ceci.
Neno la Mungu linasema, nyinyi kwa kinyume
Vous, au contraire, vous êtes une race des élus,
muko umbo ya waliochaguliwa,
un sacerdoce royal,
ukuhani ya kifalme,
une nation sainte, un peuple acquis,
taifa takatifu, taifa
afin que vous annonciez la vertu de celui qui vous a appelé
ambayo ilichagulia ili itangaze utu wema ya mtu aliyewaita kutoka ndani ya giza na kuingia katika nuru yake nzuri.
du ténèbre à son admirable lumière. Alors là, nous ne sommes plus dans la salle de mariée,
Hapa tuko tena mchumba ya ndoa,
nous sommes dans la salle de l'église où nous voulons consacrer.
tunaingia mchumba ya kanisa mahali tunatafuta kutoa wakfu.
Et là, je vais dire ceci.
Na pale nataka kusema hivi, kitu cha kwanza,
La première chose, pour qu'une personne soit consacrée, vérifiez si la personne était appelée.
ili mtu atolewe wakfu, angalia kwanza kama ule mtu aliitwa,
Et s'il a été appelé par qui?
na aliitwa na nani?
Parce que l'appel doit avoir trois étapes.
Sababu wito inapasha kuwa na hatua tatu.
La première, nous devons vérifier si la personne ne s'est pas appelée.
Ya kwanza, unapasha angalia kama ule mtu hakujiitaka mwenyewe,
Parce qu'il y a des gens qui se sont introduits dans cette œuvre sans avoir l'appel ni des hommes, ni de Dieu.
sababu kuna watu walioingia ndani ya kazi ya Mungu na hawana hata wito ya watu, hata wito ya Mungu mwenyewe.
Alors, la première personne qui va vous appeler, c'est votre papa.
Mtu wa kwanza atakayekuita ni babako, atakuita kwa jina lako, jina ya kweli kweli ya jamaa.
Il vous appellera à votre nom, le nom propre de la famille. Ne t'appelle pas serviteur de Dieu avec ton nom propre.
Usiitiwe mtumishi wa Mungu na jina ilolishipanga.
Quand on a miracle,
Miujiza wanakuita, mimi nakuita, simama.
on t'appelle. Je t'appelle, lève-toi. Qui appelle miracle?
Nani anaita miracle?
Qui appelle miracle?
Nani anaita miracle?
Appelle miracle, mon enfant.
Ita sasa mtoto wako.
Venez. Qui l'a appelé?
Nani wanamuita?
Son père.
Babake.
Papa, si tu veux faire l'œuvre de Dieu avec l'appel de l'homme, tu seras son serviteur.
Baba, kama unataka ufanye kazi ya Mungu na wito ya Mungu, utakuwa mtumwa wa ule Mungu.
Tu ne seras jamais le serviteur de Dieu tant que Dieu lui-même ne t'a pas encore appelé.
Hautakuwa mtumishi wa Mungu wakati Mungu mwenyewe hayakuita.
N'osez jamais aller ouvrir une église ou un ministère pendant que lui ne t'a pas donné l'ordre.
Usipimeke hata fungua kanisa wala huduma na japo yeye hakuruhusu.
Celui qui t'a appelé.
Yeye ndio alikuita.
Donc c'est le premier.
Ile ni wito ya kwanza.
Mets-toi là-bas.
Ikala pale.
Tu es appelé par qui dans cette œuvre?
Umeitiwa na nani mwa hii kazi?
Il y a une autre personne qu'on va appeler.
Kuna mtu mwingine ambaye wataita.
Mais nous lisons maintenant 1 Pierre 2.
Tunasoma sasa Petro wa pili, Petro wa kwanza 1 mpaka 2.
1 Pierre 1, verset 2. La parole dit ceci.
Neno linasema hivi:
Vous êtes élus selon la prescience
nyinyi mlichaguliwa sawasawa na kutanguliza ya Mungu
de Dieu le Père, Dans l'église, ils ne sont pas sur la chaire, mais Dieu les a déjà appelés.
Kuna watu wanakuwa kanisani hawako madhabahuni, lakini Mungu aishawaita zamani.
Ils travaillent même si on ne les nomme pas.
Yanatumikaka hata ya kupatia jina.
Ne pensez pas que être sur la chaire, c'est ça être serviteur.
Usizani kuwa tu kumadhabahu njo kukuwa mtumishi.
Les pasteurs sont là.
Wachungaji wanalala kule,
Les serviteurs sont là.
watumishi wako pale, mitume wanaikala pale.
Les apôtres sont là. Ésaïe 61, verset 6.
Isaya 61 mstari wa 6.
Quand vous êtes appelés,
Wakati umeitwa
vous devez avoir des sacrifices.
unapasha kuwa na masadaka
Afin qu'on vous nomme.
ili wakupange jina.
Mais nous consacrons des gens qui l'appellent au service, qui l'a appelé pour te secourir.
Lakini leo tuko naweka wakfu watu, unawaita kwa kazi, ulimwita njoo kusaidie, iko tu pale.
Il est là. Il vient maintenant pour viser l'argent.
Yana kuya sasa tafuta njoo pesa.
Quand on vous appelle, je vous appelle au service.
Wanapowaita, mimi nawaita kwa kazi, unakuya nisaidia.
Tu viens pour m'aider. Je lis Ésaïe 61.
Nasoma Isaya 61 mstari wa 6.
Si celui qui est rapide dans celui peut lire, il dit ceci.
Kama kutakuwa bana kwa haraka kwa kunisaidia tena soma. Inasema hivi: kisha wito
Après l'appel, on vous appellera encore sacrificateur.
watawaita tena kuhani ama mtoashi.
Sacrificateur.
Mtoashi ama kuhani.
Tu as appelé les gens au service.
Uliita watu kwa kazi, Aishaka wahi kutoa nini?
Qu'est-ce qu'ils ont sacrifié? Tu veux nommer à cette personne, tu veux donner un nom.
Unataka mupa jina kufuatana na kazi gani?
En fonction de quoi? Avant de nommer quelqu'un, on regarde d'abord ses sacrifices.
Mbele ya kumupa mtu jina, wanaangalia kwanza sadaka zake ama zaka zake.
Kama wanataka pakala pakala pajuni ya famille wapakale tu. Mais mie nasema mimi natoka mimi. Et quand cette œuvre n'a pas sa liturgie, ça fait que nous ayons des séparations, des séparations.
Na wakati hii kazi haina,
Habihangaikie. Akivibomola na vibomola. Na mikrofoni tutamwombea hapo hakuuza pili. Na pili ya mikrofoni tutamwombea hapo haya iuzaka. Un serviteur qui n'est pas capable de donner même 5000 francs d'offrande.
mtumishi mwenye aweze toa hata 5000 francs ya sadaka na toa masensa.
Un serviteur qui ne donne pas la dîme,
Mtumishi mwapanake 1 ya 10 munamushimika, haiko yeye, ni kwenu watumishi kosa.
vous le consacrez. Ce n'est pas à lui, c'est à vous les serviteurs. C'est au révérend.
Watumishi ndio mko na kosa.
Vous sacrifiez, vous allez consacrer une personne qui ne vous donne même pas la dîme.
Unatafuta weka mtu wako ambaye panake na moja, hatambua hata upako yako, na unaongeza tena upako wengine.
Il ne reconnaît même pas ton onction. Et tu ajoutes de l'onction. Muombeane tu, mimi naombeanaka na makali. Mbili kupakala. Kuzaka yako kumwaya kumi. Unataka ombea mwizi. Toi, tu ne sais pas que celui qui ne donne pas la dîme, c'est un voleur.
Wewe ujue kama asiyepana 1 ya 10 ni mwizi.
Unataka ombea wa mwizi. Leo unataka kanisa cha wa mwizi tu. Oh, bakarati kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bon, moi, je sais que c'est comme ça qu'on me regarde.
Mimi na yeye vile tu ndio watu wananionaka, mimi waseme amen.
Chez moi, on ne dit pas amen. On me regarde avec attention.
Kwangu wasemake amen.
Je ne te demanderai même pas d'applaudir.
Sitakulomba hata ushangilie.
Écoute seulement.
Sikia tu.
On t'appellera sacrificateur.
Watakuita kuhani.
Ne consacrez jamais une personne qui ne respecte pas la dîme.
Usiwekake wakfu mtu ambaye heshimu 1 ya 10.
Il viendra enseigner des voleurs et des voleurs et des voleurs à l'église.
Atakuya kufunza watu wote wakuwa wamwizi kama yeye.
Il va voler même les offrandes.
Ataanza iba na sadaka.
Papa lisez Esaïe. Peut-être que je suis en train de dire le mot.
Soma Isaya.
Sema hivi:
Ndio.
nanyi mmeitwa kuwa makuhani wa Bwana,
Nyie mnaitwa kuwa wanani makuhani.
makuhani, mnaitwa watumishi wa Mungu wetu.
Hein? Après avoir sacrifié,
Sasa unamaliza kutoa na wanakupanga jina ya kuhani.
et on te nomme sacrificateur, c'est là où on peut te donner le nom des serviteurs.
Pale ndio wanaweza kupatia jina ya mtumishi.
Amen.
Je ne sais pas si vous m'avez compris.
Sijui kama mko nanielewa.
Quand une personne Évangéliste,
Inakuwa sagisi maranka, mwinjilisti, mwalimu, nabii, apôtre.
évangéliste, docteur, prophète, apôtre. Non, non, nous sommes tous égaux.
Hapana, shie wote tuko sawa, sote tuko mitume.
On est apôtre. On est apôtre.
Mtu anazaliwa mtume, mtu anazaliwaka mwinjilisti, mtu anazaliwaka.
On est évangéliste. On est prophète. On n'a pas même de révérend, ça je refuse.
Hakuna ya warevera wikuwake.
Révérend est égal à excellence.
Révérend ni kusema mheshimiwa, éminent ni kusema hakuna titre ya révérend mu Biblia.
Éminent, il n'y a pas de titre de révérend dans la Bible. Basi, c'est 17 minutes.
17 minutes.
Ésaïe 61, verset 6, il dit,
Isaya 61:6 inasema
on vous nommera serviteur.
watawaita watumishi.
Comme vous voulez être nommé serviteur,
Vile mnapenda mpango jina ya watumishi,
nous allons chercher le nom à vous donner.
tutatafuta jina ya kukupatia.
Psaume 33, verset 12, il dit, heureux, heureuse est la nation dont l'Éternel est Dieu.
Zaburi 33 mstari wa 10 inasema heri taifa ambayo Bwana ni Mungu wao, heri taifa aliyoichagua.
Heureux le peuple qu'il a choisi. Si tu as été appelé par un homme, cherche que Dieu puisse te choisir.
Kama uliitiwa na mtu, tafuta sasa Mungu akuchague.
Usiwakilie mtu akuchague yukamtumikia siku mingi. Tafuta uchaguzi wa Mungu.
Amen.
Nasema tutafute uchaguzi wa Mungu.
Amen.
J'étais en train de poser cette question à l'église.
Niliswali kanisa hii swali.
Le poste d'évêque, c'est un poste ministériel ou c'est un poste de travail?
Poste ya kuita mtu mwangalizi ni kazi ya kutumikia ama ni jina ya huduma?
C'est une question qu'on répondra.
Ni swali ambayo tutajibia,
Parce qu'on est en train même de détruire l'œuvre de Dieu avec des termes qui sont difficiles, évêque, apôtre, prophète. Vraiment que Dieu nous aide.
sababu tuko na haribu kazi ya Mungu pamoja na misemo za ajabu.
Enfin, parce qu'on n'a pas beaucoup de temps,
Kwa mwisho, vile hatuna wakati mingi,
je vais dire à ceux qui seront consacrés.
nitaambia wale ambao watawekwa wakfu,
Parce que ce que je vais dire ici, ça devient un comportement
sababu hapo nataka kusema hapa inakuwa kama tabia ya watoto wa Mungu.
des enfants de Dieu. Chaque fois qu'on vous donne les noms,
Kila mara wanawapa jina,
vous devenez maintenant des hommes difficiles. 1 Timothée 5, verset 1.
munakuwa watu wagumu. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 1.
Frère, on va te consacrer, on va te nommer, on va t'établir.
Ndugu, tunataka kukutoa, tunataka kupa jina, tunataka kushimika yenye utaweza tu tutaifanya.
Voyez tout ce que vous allez être. Kama ulicorrompre, kama ukucorrompre, vile vinakuona. Nisomee pale baba.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
5 mstari wa kwanza. Amen.
Usimkemee mzee.
Papa, hii kitu kinanishangaza sana kwa watumishi ya leo.
Ndugu,
La parole dit ceci.
neno linasema hivi,
Ne réprimande jamais un vieillard.
usimtombokee kamwe mzee.
Frère, frère, utakuwa na huduma itajaza na utajenga ya sawa hii HB.
Ndugu, ndugu, amen.
Mungu akusaidie tu. Mais que cela ne t'amène pas à l'orgueil.
Lakini ile sikufikisha kuwa na kiburi.
Vous savez, dans la vie, tu peux avoir l'opportunité de devenir président, mais tu n'as pas la grâce d'être président.
Unajua ndani ya maisha unaweza kuwa na kibali ya kukuwa rais, lakini hauna neema ya kuwa rais. Kama
Vraiment.
Dans la vie, tu peux avoir l'opportunité d'être président, mais c'est peut-être c'est l'autre qui a la faveur.
mumaisha unaweza kuwa na kibali ya kuwa rais, lakini saa zingine mwingine ndio iko na kibali ya urais wako.
Unaweza ukavimba kichwa, mais kama révérend Kitenge ya kupita mbele yako hawatakujuaka.
Vraiment.
Soyez humble.
Tuwe wenye kunyenyekea.
Même si Dieu te donne l'argent, même si tu deviens président, ne réprimandez jamais les vieillards.
Hata Mungu anakupa pesa, hata unakuwa rais, usitombokee yake hata siku moja wazee.
Bandugu, hii kitu munisikie kwayo sana. Usipatake utumu. Heshimia miaka yetu. Hata wakutia président wangu. Siku unagusa kwa hiyo upako yangu, unazaliwa niko wewe kwa 1900 combien? Kwa 1900 combien? Combien? Kwa 2000. Unaona huyu papa? Akwambia kwa 1900 combien? Unaona mwalimu?
1967 gizu kwa impoli de naissance, banakutia na kuwa président, unataka mtomboke. Gloire au Seigneur.
Amen.
Sifa zirudilie Mungu.
Amen.
Ne réprimandez jamais un ancien frère.
Usitombokeeke kamwe mzee.
Je sais que tu as de l'onction.
Ninajua kuna upako.
Je sais que tu prêches fort plus que moi.
Ninajua unahubiriaka mzuri kunishinda.
Je sais que tu as l'argent.
Ninajua kuna pesa na umekuwa rais wa wachungaji wote wa Goma, lakini ningali mzee.
Et tu es devenu président de tous les pasteurs de Goma. Mais je reste ancien. Lui, c'est mon ancien.
Yeye ni mzee wangu na mheshimu.
Je le respecte. Lévitique dit ceci.
Walau inasema hivi, kila mara utakapoona mzee, simama kukiti.
Chaque fois que vous verrez un ancien, levez-vous sur la chaise. Mais parce que toi, tu deviens président, unamtokea huko.
Lakini sio umekuwa rais, unataka kutombokea baba.
Yesu miguu. Mwache nini? Kanisa, alléluia. Papa, malgré ton onction,
Ingawaje upako utakuwa nayo.
Paul dit, lisez,
Paulo anasema, soma
ne réprimandez, usikemeake mzee.
Tunasoma inasema hivi: usimkemee mzee kwa ukali.
Usi maana nye ba serviteur, baite ba jeune, vous êtes des jeunes.
Wajeni.
Paul dit à Timothée, mon enfant,
Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu,
moi je ne suis pas même ton collègue.
mimi siko hata mwenzako wa kazi.
Yango mko mnaambia hivi hawa watoto kwa nasikia. Utapanda hapo tekala na shi, tutakuwa wenzako. Oui, tutakuwa na shi wote makoti. Gloire au Seigneur.
Amen.
Il faut faire cette œuvre avec beaucoup de sériosité.
Inabidi kufanya hii kazi pamoja na uaminifu kubwa.
Vous étiez, d'autres personnes ont été mal introduites dans cette œuvre.
Watu wengine waliingiziwa vibaya ndani ya hii kazi.
Il dit, ne réprimandez jamais un ancien.
Anasema usimkaribie kamwe mzee.
Qu'est-ce qu'il ajoute?
Anaongeza nini?
Bali umshawishi kama vile angekuwa ni baba yako.
Huyu ni nani wako? Kesho natuita c'est mon frère, mon collègue.
Mon collège.
Tunaweza kuwa chez wote ba apôtre, chez wote ba pasteur, mais préséance ni ya lazima kuiheshimu. Même dans l'église, vous allez administrer des anciens. Vous aurez l'onction.
Hata ndani ya kanisa utakuwa ukiwaongoza wazee, hata kama unakuwa na upako, utakuwa na wamama.
Vous aurez des mamans. Bibi kuna mwana mama, kuwa na adabu. Niko nisema asek, sitafute kuivalisha, kuwa na adabu. Leo hii mahuduma za mingi hazina adabu. Na wenyewe wanakutangulia mhudumu shabazoea. Tu peux avoir l'opportunité.
Unaweza ukapata kibali, haiko neema.
Ce n'est pas la grâce. C'est parce que tu es, il y a soit le président qui connaît ton père et on te donne un poste. Ce n'est pas la grâce. Ça, ce n'est pas la grâce.
Saa zingine rais anaweza kuwa anamjua babako, unapata ile kibali ya kuingia, lakini si neema.
C'est l'opportunité. C'est l'opportunité.
Ile ni mlango tu imejifungua.
Mais il y a l'autre qui a la grâce et la faveur et l'opportunité.
Lakini kuna mwingine ambaye anakuwa na kibali na neema na anakuwa pia na malango.
Si tu veux bien conduire les gens,
Kama unapenda uongoze watu vizuri, tafuta kwenye kuko neema, tafuta
cherche là où il y a la grâce, cherche là où il y a la faveur, marche avec celui qui est intelligent, marche avec celui qui est sage, et tu vas prospérer.
kwenye kunakuwa kibali, tafuta mwenye iko na akili anatembea na wewe, tafuta wa hekima na utadumu.
Mais unaweza jua amekupatia ile fasi maana wewe unavieleza. Sote ujue sema, mwanajua sema njoo. J'avais beaucoup enseigné là où nous étions.
Nilifundisha sana mahali tulikuwa, na nilikuwa tunakukumbusha,
Et j'étais en train de vous rappeler, vous entrez dans cette œuvre,
unaingia ndani ya hii kazi, fanya angalisho,
faites attention, respectez les anciens.
heshimu wazee.
Nous allons respecter notre liturgie.
Tutaheshimu taratibu yetu.
On nous dit que nous allons consacrer Yoshua.
Wanatuambia tutaweka wakfu Yoshua.
Yoshua Miracle peut se lever.
Yoshua miujiza anaweza kusimama.
Il y a Mulumu.
Kunakuwa Mlumu.
Bouchiri qui peut se lever.
Mshindi anaweza kusimama,
S'il peut passer devant.
anaweza pita mbele.
Safari Bonane.
Safari Bonane,
Dani, oui. Il y a Biamungu Bwira.
Bya Mungu Bwira,
Elia Baeni.
Elia Baeni, Isaac Bwira, Omari Ombeni, Isaka Safari
Isaac Bwira. Omari Ombeni. Isaka Safari. Na et puis Walazima.
na pia Walazima
Ils sont au nombre de 10.
wanakuwa kwa hesabu ya 10.
8 mstari wake wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtwae Haruni ndugu yako
Mtwae Aroni ndugu yako
aliyetoka kwako kutoka miongoni mwa Israeli, pamoja na wanawe Nadabu na Abihu na Eleazari na Itamari, ili wamtumikie katika kazi ya ukuhani.
Très bien.
Safi.
La parole dit ceci.
Neno linasema Sauli atafuta kumtoa wakfu Musa, uende chukua Haruni na wanawake.
Quand tu veux consacrer Moïse, va prendre Aaron et ses enfants. Tu prendras Aaron.
Utakamata Haruni, usifananishe vitu.
Et non pas les choses. Tusifanye vitu vya Mungu kukuwa kawaida, tunavionea sana. La parole dit ceci.
Neno linasema hivi, utakapoweka wakfu muvae nyie wote mavazi ya kazi ya huduma.
Quand vous allez consacrer, soyez tous en tenue de service sacerdotal.
Amen.
Najua ingelikuwa ni kwa madhabahu yangu jina na mfukuza. Ndio mnakwambia. Donc hauna tenue sacerdotale, hii kazi ni ya tenue sacerdotale. Donc jipamba peke ya nakwambia hauna tenue sacerdotale, kuna tenue de ville. L'œuvre de Dieu doit avoir sa valeur.
Kazi ya Mungu inapasha kuwa na thamani yake, na tunapoteza thamani.
Et nous perdons la valeur. La parole dit, à consacra, vous devez être en tenue sacerdotale, qu'on appelle dans la Bible tenue de service sacerdotal.
Neno linasema kwa kuwatoa wakfu munapasha vikwa mavazi ya kikuhani, wanaita mavazi ya kazi ya kikuhani,
Et en tenue de ville pour aller voir le président.
na unavala mavazi ya mjini kwenda kumwona rais.
Ça se comprend.
Inaeleweka? Napita,
Vous allez tourner mes frères.
mtageukia huku ndugu zangu,
Avant de consacrer, nous avons ces étapes.
mbele tuwaweke wakfu, tunakuwa na hatua kama na hizi.
Même nos enfants, à la naissance, on les consacre à Dieu.
Hata watoto wenu kwa kuzaliwa tu tunawatoa wakfu kwa Mungu.
Tu viens de te marier, n'est-ce pas?
Umetoka kuoa, si ni vile?
La parole dit ceci, que tu es esclave de ta femme.
Neno linasema kwamba wewe ni mtumwa wa mke wako.
Avant même d'aller dans la prière, il faut vous convenir.
Mbele hata uingie mu maombi mnapasha mkapatana.
Uko wa Mungu wala kwa bibi yako? Uliza, uko wa Mungu wala wa bibi yako? Jasoma Corinthiens 7:7. Wewe uko wa Mungu sasa. Il faut que ta femme te consacre. C'est ta femme qui va te donner au service maintenant de Dieu.
Inabidi mke wako, amen, inabidi mke wako njoo kuingize akutoe wakfu kwa kazi ya Mungu, njoo aitike kama utatumikia Mungu.
Qu'elle accepte que tu puisses servir l'Éternel. Va vers ta femme.
Uende kule kwa bibi yako tuone kama atafanya nini.
Kama akakukatalia kule unabakia kule parce que iko na mwako, usikuwe na kosekana mwake. Si lazima utakuwa unalala kwa kanisa yeye na iko na nia yako. Biblia inasema msikilizane. Na kama ukaitika unamuleta na unaitika venye atalapa hapo. Unamuleta. Karibu ukipokea na nakuletea mtu.
Unaleta bwana, unaitika bamuombee, unamtoa kwa Mungu. Mbona atakuwa analala mkanisa 7 jours? Sasa uliolewa jua nini? Sio lakini mnaingia kwa mbele ya mjue. Siwewe uko unakuja mpana. Sasa anapatia kwa bibi yake anapatia. Mupe basi kwa pastor, kule iko tena baba ni pastor wetu. Merci beaucoup pour vos applaudissements. Mnajua nani baloma kushangilia.
Asante sana kushangilia yenu.
Acte ya mzuri banishangiliaka tu.
Amen.
Maintenant le problème c'est quoi?
Sa shida ni nini?
Wewe ndio utakuwa porteuse wa ile chungu. Parce que si tu deviens une mauvaise femme, tout de suite là on va prier pour lui.
Ukakuwa mwanamke mbaya, yote tutamwombea hapa.
Si tu es une mauvaise femme, son ministère va tomber.
Kama uko mwanamke mbaya, huduma yake itaanguka.
Sasa yangu na kazi kwa Mungu. Bila bibi yako mbele, tumwombee, unatafuta ndio promesse kisha una prêter serment. Niko rapide sana, upande hapa kwenye mapambano. Les hommes de Dieu sont là.
Watumishi wa Mungu wako pale, wako pale, watakusikia.
Ils sont là. Ils vous écoutent, ils représentent notre Dieu.
Bako na kuonesha Mungu wetu.
Tu vas mettre ton nom.
Utasema jina lako
Puis tu vas répéter avec moi.
na utarudilia kisha shie.
Yenye utaona hutawezaka, unairuka s'il vous plaît. Na yenye utakubali mara utaitimizaka. Mumpe Biblia basi.
Mimi
Le nom. Je promets devant Dieu et devant l'Église.
ninaahidi mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Je promets par mon nom, par le nom de Jésus-Christ de Nazareth,
Ninaahidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
de Dieu Tout-Puissant à qui je crois et mon Sauveur.
Mungu aliye hai na niliyemwamini kama mkombozi wangu.
Nakupe microphone, hauko nasema. Ninatia udongo na mbingu kuwa washahidi. Kama vile imeandikwa ndani ya Deutéronome 4 verset 26.
Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 24 mstari wake wa
Deutéronome 4 verset 26.
Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wake wa 26.
Je prends aujourd'hui la terre et le ciel en témoin.
Nakamata mbingu na dunia kama vile shahidi,
Et si je ne respecte pas ma promesse,
Na kama sitaheshimu ahadi yangu,
na kama sitaheshimu ahadi yangu,
que la malédiction soit sur moi.
laana ziwe juu yangu.
laana zio juu yangu.
Devant Dieu et devant l'Église,
Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa,
Mbele za Mungu na mbele za kanisa.
je promets
ninaahidi
Ninaahidi
de remplir mon engagement que je fais aujourd'hui.
kuheshimu patano yangu ninayoifanya leo.
kuheshimu patano yangu nayofanya leo.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je mettrai ma force
nitaweka nguvu yangu
nitaweka nguvu yangu
à l'avantage de l'œuvre de Dieu.
kwa faida ya kazi ya Mungu.
kwa faida ya kazi ya Mungu.
Je promets que je serai à la brèche
Ninaahidi nitakuwa kwa zamu
Ninaahidi nitakuwa kwa zamu
pour les enfants de Dieu.
juu ya watoto wa Mungu.
juu ya watoto wa Mungu.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je ne fermerai pas mes paupières
kwamba sitafunga macho yangu
kwamba sitafunga macho yangu
quand un enfant de Dieu est malade ou il a un problème.
wakati kuna mtoto wa Mungu ambaye ni mgonjwa wala na shida.
wakati kuna mtoto wa Mungu ambaye ni mgonjwa wala ana shida.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je ferai par tous les moyens
kwamba nitafanya nguvu yote
kwamba nitafanya nguvu yote
pour qu'aucun brebis ne puisse se perdre.
ili kusiwe na kondoo hata moja itakayopotea.
ili kusiwe na kondoo hata moja itakayopotea.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je serai fidèle à la parole de Dieu.
kwamba nitakuwa mwaminifu kwa neno la Mungu.
kwamba nitakuwa mwaminifu kwa neno ya Mungu.
Je
Ninaahidi
que je respecterai les autorités établies.
Kwamba nitaheshimu wakuu viongozi waliowekwa.
kwamba nitaheshimu wakuu viongozi walio.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je ne trahirai jamais la foi chrétienne.
kwamba sitasaliti imani ya Kikristo.
kwamba sitasaliti imani ya Kikristo.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je ne prêcherai que Jésus-Christ et pas d'autre Dieu.
kwamba nitafundisha na kuhubiri Yesu Kristo tu, hapana miungu zingine.
kwamba nitafundisha Yesu Kristo tu, hapana miungu mingine.
Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je lutterai contre les ténèbres jusqu'à la fin de ma vie.
kwamba nitapingana na ulimwengu wa giza mpaka mwisho wa maisha yangu.
kwamba nitapingana na ulimwengu wa giza mpaka mwisho wa maisha yangu.
Ya kesho nitakamata kumadawa wa kuangusha watu. Je promets
Ninaahidi
Ninaahidi
que je serai l'ennemi du péché jusqu'à la mort.
kwamba nitakuwa adui wa dhambi mpaka kifo yangu.
kwamba nitakuwa adui wa dhambi mpaka kifo yangu.
Je promets que je respecterai, je protégerai l'unité des enfants de Dieu.
Ninaahidi kwamba nitachunga umoja wa watoto wa Mungu.
Ninaahidi kwamba nitachunga umoja wa watoto wa Mungu.
Je promets que j'aimerai les enfants de Dieu et je les supporterai dans leurs caprices.
Ninaahidi nitachunga watoto wa Mungu na nitawapenda na kuwavumilia katika udhaifu yao.
Ninaahidi kwamba nitapenda watoto wa Mungu na kuwavumilia katika udhaifu wao.
Je promets que je n'accepterai pas voir l'œuvre de Dieu en train de tomber.
Ninaahidi sitakubali nikiona kazi ya Mungu ikianguka.
Ninaahidi kwamba sitakubali kazi ya Mungu nione inaharibika.
Je promets que je travaillerai pour mon salut jusqu'au retour de Jésus-Christ.
Ninaahidi nitatumikia wokovu yangu mpaka Yesu atakaporudi.
Ninaahidi nitatumikia wokovu yangu mpaka Yesu atarudi.
Je promets que je ne désorienterai jamais les enfants de Dieu dans la voie chrétienne.
Ninaahidi sitawatosha watoto wa Mungu kamwe katika njia ya Kikristo.
Ninaahidi kwamba sitatosha watoto wa Mungu katika njia ya Kikristo.
Je promets que je serai fidèle à la dîme et aux offrandes.
Ninaahidi nitakuwa mwaminifu kwa moja ya kumi na zaka zote.
Ninaahidi nitakuwa mwaminifu kwa moja kumi na zaka zote.
Je promets que je ne pratiquerai jamais la magie, le fétichisme, le vaudou ou d'autres pratiques qui n'est pas chrétienne.
Ninaahidi sitatumikisha usuda wala ufumu wala kila kazi yote ambayo haiko ya Kikristo.
Ninaahidi sitatumikisha ufumu wala usuda wala chochote
Iko tofauti.
tofauti na kazi ya Mungu.
Enfin, je promets que j'honorerai mon serment
Na kwa mwisho ninaahidi nitaheshimu patano yangu,
Na kwa mwisho ninaahidi nitaheshimu patano yangu,
et si je ne le respecte pas,
na kama sitafikia kuiheshimu,
na kama sitafikia kuiheshimu,
que toutes les malédictions de la Bible reposent sur moi et sur toute ma famille jusqu'à la 10e génération.
na laana zote za Biblia ziwe juu yangu na watoto wangu na jamaa yangu mpaka kukizazi cha 10.
na laana zote ziwe juu yangu katika Biblia, ziwe juu yangu mpaka kizazi cha 10.
Biblia.
We mama unasikia? Siasa na Biblia yako yu. Iza
Nalapa kiapo mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lote nzima,
Na hapa kiapo mbele za Mungu na mbele za kanisa nzima,
d'observer et de vivre selon la parole de Dieu.
kuishika na kuishi sawasawa na neno la Mungu.
kuishika na kuishi sawasawa na Mungu.
Je jure que je défendrai la foi chrétienne.
Ninaapa kutetea imani ya Kikristo.
Ninaapa kutetea imani ya Kikristo.
Je jure que je suivrai l'orientation du Saint-Esprit.
Ninaapa kufuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu.
Ninaapa kufuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu.
Je jure que je ne détruirai jamais l'œuvre de Dieu.
Ninaapa kutoharibu hata siku moja kazi ya Mungu.
Ninaapa kutoharibu hata siku moja kazi ya Mungu.
Je jure que je me laisserai guider par l'intérêt de Dieu.
Ninaapa kwamba nitaongozwa tu na faida za Mungu.
Ninaapa kwamba nitaongozwa tu na faida za Mungu.
Je jure que je ne me laisserai pas, je ne me laisserai guider que par le Saint-Esprit.
Nitaongozwa tu na Roho Mtakatifu, nimeapa.
Nitaongozwa tu na Roho Mtakatifu, nimeapa.
Que Dieu m'aide dans mon ministère.
Mungu akusaidie ndani ya huduma yake.
Amen.
Amen. Nous applaudissons très fort pour lui. Siku unatoka mumoya unasoma esi kuisemaka.
Wafu utawashimika, lakini mbele ya kuwaweka
Tu l'établiras. Mais avant de l'établir, cela Lévitique 8, verset 2.
Walawi 8:2.
Walawi 8:2 inasema hivi: Waletewe Haruni na wanawe mavazi yao, mafuta ya upako, fahali kwa ajili ya sadaka ya dhambi, kondoo dume wawili.
Hapa watoto wako wiko wapi? Uko na watoto? Wiko wapi? Watoto wako wakuu. Kumbuka mshamuka wa. Très bien. La parole dit ceci.
Neno linasema hivi.
Avant de te consacrer, les vieux qui sont là, ils doivent manger.
Mbele wakuweke hapo, wazee wiko pale, banapasha kula.
Hapana n'importe quoi. Kondoo dume.
Dume wawili na kikapu chenye mikate.
Ndiyo. Batatupatia kondoo dume wawili na nini? Tutarudia leo na nyama na bunga. Si mimi nasema nguvu. Juu maandiko yananiambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende sasa kisha ukuye na kikapu na tuko tunaombea bibi yako. C'est vous qui, c'est nos dons, tout ce que nous possédons, nous voulons mettre ça.
Zawadi zetu na vyote tunabeba tunataka vitie hapa ndani yake.
C'est ça ce que nous sommes en train de faire.
Ndio tuko nafanya.
Vous savez, il est très défendu
Inakataziwa
ya kukimbilia kutia mikono kichwa ya watu ovyo ovyo. Geuki tunamwombea, bakiendaka mwombea pale nyie kumtilia mkono kukichwa ni mbaya sana. Nous prions dans le nom puissant de Jésus.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Seigneur notre Dieu, nous savons que cette maman sera la porteuse du ministère de son mari.
Bwana Mungu wetu, tunajua kwamba huyu mama atakuwa mbebaji wa huduma ya bwana.
Or, si elle est affaiblie, son mari sera faible.
Japo akikuwa mdhaifu, mume wake atakosa nguvu.
Il aura le travail de préparer son mari pour l'œuvre.
Atakuwa na kazi ya kutayarisha mume wake juu ya
Seigneur, ce que nous demandons, qu'il soit rempli du Saint-Esprit, qu'il soit rempli de l'Esprit de Dieu, l'esprit de sagesse, l'esprit d'intelligence, de savoir que son mari aura des tribulations, son mari aura des perturbations, son mari va conduire le vieillard, son mari va conduire les femmes, son mari va conduire les enfants, son mari va conduire les filles.
Bwana Mungu, tunaomba ajazwe na Roho Mtakatifu, ajazwe na Roho ya Mungu, roho ya hekima, roho ya akili, ya kujua kwamba mume wake atakuwa na magumu, mume wake atakuwa na kusumbuliwa, mume wake atachunga wazee, ataongoza wanawake, ataongoza watoto, ataongoza wabinti.
Donne à cette maman un grand cœur, afin de supporter, afin de supporter les caprices ministériels et qu'elle soit protégée par le sang.
Patie mama nguvu ya kuweza kuvumilia, ya kuweza kuvumilia, afunikwe na achungwe na malaika.
Car ta parole le déclare dans le livre de Psaume 34, verset 8, que l'ange de l'Éternel campe autour des enfants de Dieu.
Sababu neno lako linasema katika kitabu ya Zaburi 34 mstari wa kwamba malaika wa Bwana anazunguka nyuma ya watoto wa Mungu.
Nous demandons que tes anges campent autour d'elle.
Tunaomba malaika wako mzunguke toka leo,
Dès aujourd'hui, Yahweh, qu'elle soit protégée.
achungwe, angalia upako ya watumishi wote, watu ambao wana upako Bwana, upako iwasindikiza huyu mama kwa jina Mungu la Yesu Kristo.
Seigneur, regarde l'onction de tous ces serviteurs. Les gens qui sont là, ils ont de l'onction, Père. Seigneur, que leur onction puisse accompagner cette maman. Au nom puissant de Jésus-Christ.
Kwa niaba na neema ambayo tumeipata pamoja na watumishi wako kumwombea mama huyu, acha umtie nguvu na umwezeshe katika huduma ambayo Bwana umeweka juu ya mume wake. Bwana majeshi, endelee kuonekana na kujidhihirisha kwa jina la Yesu. Mwezeshe katika yote na umtie nguvu, ili jina lako litukuke kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Participer au péché des autres.
Usihudhurie makosa
Mais tu dis, Paul est en train de dire à Timothée, que l'Église n'est pas l'imposition des mains que tu as reçue à travers les anciens.
Lakini Paulo anamwambia Timotheo, usisahau mikono iliyokuwekewa ambayo ulipokea kupitia wazee.
C'est pourquoi tous ces anciens pères, ils sont en train d'imposer les mains.
Ndio maana wazee wote pale wako naweka mikono, wako nawekea mikono.
Ils sont en train d'imposer leurs mains. Signe, Seigneur, de bénédiction.
Alama Bwana,
Signe, Seigneur, de transmission des dons.
alama ya kusukuma
Appelle
Lakini yeye akikuita
diacre, accepte ce nom-là.
diacre, shemasi, itike ile jina,
Tu ne monteras plus de grade.
hautapanda tena grade.
Hii atakuita hapa ndio utakufaa nayo. Usifike Uganda unaenda sema mnipakale mimi nakuwa archbishop, hapana, unabakia pale kama ni atakuita. Nous attendons.
Tunachunga
Mwenye utamuita.
Reverend Pasteur Joshua Baini.
Nous applaudissons maintenant, tu montes ici.
huku pastor,
Banamuita nani? Banamuita nani?
pastor,
Mbona upendi sema utashindwa kuita? Banamuita nani?
pastor Miracle.
Sasa wewe mkutano muite Miracle sasa vile ni mwenzako. Na alafu atamvalisha col pastoral avant de confirmer que c'est le nom qu'il vient de donner. Chaque fois que vous le verrez avec ça, appelle le monsieur le révérend pasteur Miracle.
Kila mara utakapomuona, hiyo itaonyesha heshima ya kuwa unapasha mheshimu, muite Reverend Pastor Miracle.
Est-ce qu'on peut applaudir encore très fort? Très bien. Très bien. Voilà, il y a quelqu'un qui vient de s'ajouter dans notre équipe. Est-ce que unaweza cheza hata kwa ile muziki ya kufurahia révérend? Est-ce que unaweza kutikisika? Bwana alikuwa anapanda mlima, asikuwe na shida kupanda mlima. Kitu ya kumzoea, anakuwa mwenzake. Merci beaucoup, je pense que je suis presque à la fin.
Asante sana, nadhani nimefika karibuni mwisho.
Mbele ya watumishi wako, endelea kuwatia nguvu ndani ya kazi yako. Tunawatakia amani na baraka, tunawatakia salama, tunawatakia ushindi ndani ya kazi ambao wameingia ndani. Tunawatakia nguvu za Roho Mtakatifu za kuweza kushinda kila kitu kibaya kinaweza kuonekana juu yao, kama vile wanajitolea Baba, pasipo wewe hawajiwezee kitu. Tunawatakia nguvu, tunawatakia neema, wapatie kiu ya kupenda hii kazi ambao wamechagua, uwatie nguvu. Tunawatakia mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa jina la Yesu, amen.
Kuwa watumishi.
Non. Merci beaucoup les hommes de Dieu.
Asante sana watumishi wa Mungu.
Yeah.
Katika uwezo wa jina la Yesu nimeombea watumishi wako hawa, endelea kuwajalia neema, watie nguvu mwa hii kazi ambao wameingia ndani, maana pasipo wewe hawajiwezee kitu. Ninawaombea wajaze nguvu za Roho Mtakatifu ili waweze shindana na huyo mwovu Ibilisi, wawe na nguvu na wawe na kiu ya kutamani kufanya mapenzi yako.
Asante kwa uongozi yote tangia mwanzo mpaka saa hii. Tunasema asante kwa mipango yote na tunaamini yale inafanyika. Bwana, neno lako imesema ya kwamba heri mwisho ya mambo yote kuliko mwanzo. Tunaacha tena baki tena mikono yako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana, asante sababu utaenda kubariki taifa lako. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu iendelee pamoja na sisi sote leo hata milele kwa jina la Yesu Kristo.
Katikati ya nyota, usiku tulivu na sauti, roho inapata amani, ngoma hutuleta pamoja, tunapita pole pole, mandhari ya kijani kibichi, moyo unajaa furaha, fluti ikilia tamu.
Amen.
Ah, mfalme wa usiku, ah, roho yangu itaimba. Ah, ngoma zetu tuzameni, ah, maisha yenye amani. Mwanga wa mwezi wa dhahabu unanielekeza njia, amani inatiririka moyoni, ndoto zinapata uzima. Upepo wa asubuhi kama kunguru hewani, tunacheza na kuimba, milima na mabonde. Ah, mfalme wa usiku, ah, roho yangu itaimba. Ah, ngoma zetu tuzameni, ah, maisha yenye amani. Katikati ya nyota, usiku tulivu na sauti, roho inapata amani, ngoma hutuleta pamoja. Mto unapita pole pole, mandhari ya kijani kibichi, moyo unajaa furaha, fluti ikilia tamu. Ah, mfalme wa usiku, ah, roho yangu itaimba. Ah, ngoma zetu tuzameni, ah, maisha yenye amani. Mwanga wa mwezi wa dhahabu unanielekeza njia, amani inatiririka moyoni, ndoto zinapata uzima. Upepo wa asubuhi kama kunguru hewani, tunacheza na kuimba, milima na mabonde. Ah, mfalme wa usiku, ah, roho yangu itaimba. Ah, ngoma zetu tuzameni, ah, maisha yenye amani. Upepo wa asubuhi.
Asubuhi kama kunguru hewani, tunacheza na kuimba milima na mabonde. Ah, mfalme wa usiku, ah, roho yangu itaimba. Ah, ngoma zetu tusemeni, ah, maisha yenye amani, ah, maisha yenye amani.
Najiva pateni sauti za maisha, maji na miti, hakuna wasiwasi, utulivu wa jua, macho ya heshima, upendo na amani, hivyo maisha yetu. Umoja utaweka mioyo yetu karibu, tunapotembea pamoja daima. Kuimba kwa ndoto, nyumba ya mawe, fimbo za urafiki zinalinda amani. Najiva pateni sauti za maisha, maji na miti, hakuna wasiwasi, utulivu wa jua, macho ya heshima, upendo na amani, hivyo maisha yetu. Umoja utaweka mioyo yetu karibu, tunapotembea pamoja daima. Kuimba kwa ndoto, nyumba ya mawe, fimbo za urafiki zinalinda amani.
Ebelebe nwayọma nke m hụrụ n'anya, nwa ma Chukwu mere ka anyị jide aka n'ụra. Udo na ihe ọma, ngọzi n'ụwa dum,
Ka mmiri ahụ na-ezo ka obi dị anyị mma. Ebe n'ebe anyị ga-ebili ka ọ na-agba n'ụtụtụ. Anyị ga-atọ ụtọ na-ebughị ibu ọjọọ. Ka ife niile ga-aga n'udo n'obi. Igwe ga-ebube ife anyị n'anya. Oh, oh, oge niile. Oh, Ebenebe nkechi nke a nabatara ike. Kedu maka ahụike ọ na-amaka obi dị m mma. Ebenebe nkechi nke a nabatara ike. Kedu maka ahụike ọ na-amaka obi dị m mma. Ebenebe anyị ga-abụba mgbe obi anyị ga-adị udo. Mmụọ na-ebube mmiri n'ọchịchọ obi. Oge niile. Obi ndị ga-adị udo. No, no, no. N'ebe anyị ga-abụba, n'obi anyị ga-adị udo. Mmụọ m ebube mmiri n'ọchịchọ obi. Obi niile. Obi niile. Obi ndị ga-adị udo. Oh, yeah.
Moon for sky na shine, silent night dey fine. We dey dance now for ground, feel the rhythm all around. Stars they wink for we, ocean breeze they cool we free. Move your body small, small, underneath the palm tree tall. Now moonlight dance, we day, flute they play, our heart they sway. Under moon we they feel the beat, sweet melodies from head to feet. Close your eyes and take my hand. Feel the groove across the sand. Flute and drum, they guide we way till the first light of the day. Nature's harmony so sweet. With every drum we hearts skip beat. Moon for sky they smile. We did groove across the mile. Now moonlight dance, we play, flute they play, our heart they sway. Under moon we they feel the beat, sweet melodies from head to feet.
Opération Kitinga Bashenyi, Tata Kakesa Masumbuko. Eli Musanganya. Bandu Buesha Neville. Serge Ngango.
Mbatsi, Jacques Kaliki, Stefani Maheshe, Yaya Juife Misenge, Kule nao kukereshinganire Alexi Bahunga, Bwira Bukumungo, Merlo Joseph, Abe Jeremi, Tata Polo Mutaka, Leche Kichanga, Mulame, Oksinira kwa watakushabishabo, Carlos Kikangi, Hangi Stefano Desho, Eugene Buyingo, Zunguruka Kumutande, Twahika Maitenu Inua.
Mupepe ba invité yenu yote musana wote balete vigelegele zaidi encore. Allez, vigelegele plus fort, vigelegele plus fort. Pour la famille Balume Baeni, tulete vigelegele très fort pour la famille de la mariée. Tulete vigelegele zaidi. Mesdames, Messieurs, on va pour l'ambiance dès le départ au début de la soirée, mesdames, Messieurs. Faites du bruit encore. On fait ça, on fait ça, mesdames, Messieurs, on fait ça. Et c'est comme ça que ça se passe chez nous. Toutes les mêmes familles, Karungu, la famille Balume Baeni, Vigelegele Moussal. Allez, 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 allez. Allez. C'est comme ça, c'est comme ça. C'est comme ça. Kele, kele. Kele, vigelegele, plus fort, plus fort, plus fort. Chibos. Oh là là, oh là là, maintenant. Famille Karungu, famille Balume, chez Bote, tout comme Moussal, je sais. Tous les wazazi wa ndoa. Karibu wazazi. Utapanda mara moja kule. Karibu wazazi. Qui a accepté aussi d'accompagner le marié. Bienvenue mon frère.
Nyorosha fimbo yako yulu, le roi qui vient de faire son entrée na ba invité bote balete vigelegele plus fort. La présence du roi encore. Encore plus fort. Tulete vigelegele très fort, mesdames, messieurs. Bazazi, vigelegele, plus fort, plus fort. Merci, Doskino. Allez-y calmement là devant. Madame Julienne, vous allez avancer calmement. Et vous allez prendre un bon positionnement de mari. Je mpaka pale mbele, kisha angalie ba invité. Pale mbele, pembeni ya bwana yako tu pale pembeni. Merci beaucoup. Je demande à tous les invités qui sont debout, bataikala, ba invité bote benye banashimama bataikala. Les photographes, prenez les coins divers, les cachez pour les mariés. Plus fort les parents, les faites du bruit pour nos enfants. Encore. Encore. C'est, merci. Ce qui me rend heureux ce soir, c'est quoi? Votre présence, c'est déjà un grand cadeau pour les mariés. Mungu awabariki. Ainsi, pendant ce moment, je vais demander à M. Joshua d'avancer un petit moment. Allez, bienvenue, mon frère. Vous allez avancer calmement, jusque-là. Déjà trop jeune comme ça, vous commencez à ressembler à l'argent. C'est formidable. Merci beaucoup, mon frère Joshua. Devant le parent, vous avez prouvé que vous êtes fort. Et s'il faut parler des hommes sérieux, c'est un homme sérieux. Pourquoi je dis que c'est un homme sérieux? Parce qu'il a donné promesse Et il vient de réaliser. Que Dieu vous bénisse pour votre implication, messieurs. Que Dieu vous bénisse pour votre décision. Et que Dieu vous bénisse parce que vous avez honoré la famille, non seulement la famille, mais également votre Dieu. Voilà pourquoi je vais demander les acclamations de tous les parents. Oh, messieurs, allez! Faites du bruit pour notre fils encore. Merci, Ted. Sage, vous êtes intelligente et vous avez reçu la bonne éducation de parents. Voilà pourquoi aujourd'hui, vous avez eu à convaincre l'un des hommes les plus difficiles à convaincre. Voilà, aujourd'hui, il vient de tomber dans deux bras. Vous êtes brave, vous êtes très forte. Madame Julie mérite le bruit. Encore, encore plus fort. Wazazi wote tulete vigelegele plus fort. Merci beaucoup. Vous allez monter un tout petit peu pour reposer. Et moi, je vais inviter pendant ce temps le porte-parole des deux familles. Les deux cérémonies sont mélangées. Tout la cérémonie mbili. Si je vais demander à tout seigneur, tout honneur, atakuja hapa mbele kwa madakika ndogo tu. Karibu mzee. Na nilitaka niseme kitu wazee. Unajua wazee wenye hekima na busara kama nyinyi abakokotake maneno wanakuwa bref. Je vous laisse le temps. Merci le parent. Entre-temps, protocole, tupange meza zikuwe tayari, kisha tuongoze bazazi wenye balikuya nyuma kumeza pour regagner le temps. Merci beaucoup. Karibu wazee.
Jambo kwa wote. Kugizi wanatuelezea tutakuwa vraiment très bref. Parce que ni cérémonie ya dot ndio tunataka anzia hapa sasa hivi. Alafu sisi kama wazazi wa Musika Julienne, tunakaribisha tena jamaa la famille yetu, donc belle famille yetu, batuelezee kama balifika namna gani kwa familia yetu. Alafu sio tutaitika kama eske wamemaliza conditions zetu ambazo tuliwalomba ama hapana. Asante.
Okay, jambo tena mkutano. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa kuweza tena kufikisha hapa. Mimi ni msimamizi ya familia Balume Baeni. Kwa jinsi mshamuka mwenzangu ametoka kunena, ni kweli tumefika, na mbele kusema, ninaomba vijana walete vitu ambavyo viko hapa vionekane kwanza hapa.
Wabushete wabahule wabere kulukutira anabere itambakwe twabushire mushambatie twabushire muronganyi mwabakabana nifundo.
Très bien. Tayari wazee wataendelea na maneno, lakini wakati wazee wanaongea na kuendelea na maneno, nitaomba la famille qui bameingia nyuma dans la belle famille bapite kumeza pendant que les porte-paroles sont en train de discuter symboliquement. Bazazi kumeza pendant que le porte-parole sont en train de tout votre temps. L'un dans la tranquillité.
Hiyo tunashukuru tena kwa kuweza kupatia mwanya. Mimi narudishia tena mshamuka mwenzangu neno.
Okay. Asante sana kwa namna gizi umefika. Alafu nilipenda utuonyeshe jua iko secret, utuonyeshe kama ulifika namna gani, kwani kunapasha kwa nguo ya mama, kunapasha kwa nguo ya baba. Alafu tuelezee, nisiingie mkuizini yako, wewe utadetaye wewe peke kitu ulifika. Alafu utaona sema kitu mwamua kitu ulifika, Tena microphone. Ufanye detail ya kitu ulifika. Merci beaucoup.
Tunakuwa na nguo ya mama, tunakuwa na nguo ya mama, tunakuwa na kitambala, tunakuwa pia na kiatu. Hapa kunakuwa na koti ya papa, tunakuwa pia na chungu ndio hii, tunakuwa pia na rideau, tunakuwa pia na couverture blanket, tunakuwa pia na sac ya chumvi, tunakuwa pia na jembe mbili. Hivi vitu ambavyo tuko navyo hapa.
Hayo tumepata. Alafu tutaomba wa vijana wetu wakiwa watoshe hii mzigo. Mbele watoshe hii mzigo, tutaalika tena mama wa musika na baba wa musika, kwani hao ndio wameteseka kusema tufuate hivi vitu yote. Ni kwani tulikuwa na baba, tulikuwa na mama. Alafu taalika tena mama wa musika asogelee hapa kidogo.
Très bien. Mama, tutayarishe ile kitenge ya mama. On va préparer les pagnes pour maman et les costumes pour papa. Très bien. Allez-y, Madame Julie. Kamata kitenge ya mama. Mzee utampokeza Julie kitenge ya mama. Allez, on y va, mama yote. Mama yote. Toutes les mamans. Tulete vigelegele. Vigelegele kwa mama. Yote mbele ya marafiki na mbele ya jamaa yote. Allez-y. Monsieur Joshua et Madame Julie, allez, récupérez le costume pour papa et vous allez avancer vers lui. Kisha mtamuvika hiyo koti. Allez-y. Monsieur, madame. Allez, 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 allez. Tulete vigelegele plus fort. Plus fort. Plus fort. Allez, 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 allez. Merci beaucoup. Maman, na wewe utampa fimbo. Allez-y. Hizo ni zawadi ambazo watoto walitayarisha juu yako. Madame Julie. Vigelegele plus fort, mesdames, messieurs. Oh là là. C'est formidable. Utatokea sasa pale ya Madame Sifa.
Juu yako kwa kusema aksanti. Allez-y comme ça, tulete vigelegele kwa mzazi plus fort. Merci beaucoup le parent, merci pour les cadeaux, merci. Tukie kumulango. Famille Kanyama. Famille Kanyama. Famille Kanyama, tukie kumulango.
Weli mutanyata bandanywa yakawete kumusura ye. Yabarakitita mundu jatumire tuhabana ye. Jatumire tuhauke twabere kuli nangima ye. Unchi musungata ya mundu akapita ye nangabo. Wangwa hekile mingi miaka na heka mukule.
Merci les mamans. Merci le parent. Mungu awabariki. Tuchukue hiyo zawadi. Asante na Mungu awabariki. Merci les mamans. Que Dieu vous bénisse. Très bien. Pendant que les mamans sont en train de remettre leurs cadeaux, pendant ces moments, la famille Kanyama va se préparer à la porte d'entrée. Mon ami Jocelyn, une belle chanson. Umoja ni nguvu. Kumulango. Très bien. Merci beaucoup.
Personnel. Familia yetu iko représentée kwa sasa na Mboi Joel Baba Wivine, ametutuma na neno ya shukrani. Tunafurahi sana sie familia ya Kanyama, tunafurahi kabisa kuona mtoto wetu Kazadi Julien leo amekuwa mama pasteur na leo anatuheshimisha. Tunafurahi sana, Mungu awabariki na awajengee unyumba. Na kwa hiyo Grande Famille Kanyama inatoa ng'ombe kwa wapendwa wetu. Asante.
Merci beaucoup. Umoja. Mama Muloko.
Les frères et sœurs à Julie, on se prépare à la porte d'entrée. Le frère.
Kikundi kana yote wa mama tumemtolea tu hii chumvi yeye na mama Juliette. Sawa.
Allez, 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 allez. Allez. Allez, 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 allez. Allez, allez. Très bien. Merci, Jospin.
Shalom. Hatuna neno ya mingi ya kusema, ila tunasema shukrani kwanza kwa Mungu na tunaona hapa tuko bandugu yake na Julie. Tunasema Mungu apewe sifa kwa hii siku ya leo, na tunampatia kidogo yenye itamsindikiza safari yenye maisha ya nyumba ni ya nguvu sana.
Très bien.
Na ingine tunasema Mungu ashukuriwe kwa kufungulia milango, na ile milango iendelee na kufunguliwa, isifungiwe. Na tuko wa mingi hapo na kuona tunaendelea tuko nafanya hivi, na tukaa Mungu ashukuriwe.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bayomba. Très bien. Merci les oncles. Vous allez remettre Kazi Nyaba 2 atajitayarisha kwa zawadi.
Yoshua, félicitations et mama Juliette. Tunashukuru sana kwa kutuheshimisha sie kama vile bayomba yako. Mesai mimi nasema kwanza satate Mzee Bulembe alitutuma ke anakupatia baraka zote. Muzae mchungane vizuri sana. Njo parole yenye alitutuma hiyo. Na kwa jina ya Wayomba tuna hatutaacha hii activité ipite inaperçue. Tunajua unapenda nyama sana, tunakupatia mbuzi, mama yako atakufikishia.
Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup.
Nashukuru Mungu sana.
Tiago.
Nafurahi sana kwa sababu mtoto wetu ametuheshimisha. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Mtayarishia mbuzi yake iko huku.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci.
Kufikia nafasi ya kwanza, ngoja mhudumu.
Hapana, na mwaya hapana, shie bote tuzogee mbele ya mama mzazi tumupokeze kitu kumkono. Allez-y, Jospin, une belle musique, allez, tout le monde